China zamani, China bar zamani. For now ni Guangzhou. For tomorrow Nay wa Mitego tutakuwa na perform hapa kuhakikisha kwamba inakuwa for the first time is real man. So jina rasmi kesho litaanza kutumika kama Guangzhou Bar and Lounge. Shout out wao kwa kutupa nafasi ya kushare na Friday Night Live like that man. I got TID mnyama leo nimekuambia, I got my best, I got mwanangu mwenye mwenyewe anamzungumzia Mapanj na wengine wote. So Bill Sepenga in the house. Ni aje mzangu?
Bwana, kama kawa mkanao King Smash.
Uko vizuri baba?
Ah, niko sawa, Mwenyezi Mungu anafanya wepesi.
Michongo ipo?
Ah, kama kawa bwana mzee wangu bwana.
Na kuona homeboy.
Nipo hapa mkali wangu.
So kinyonge.
Ah, haiwezi kuwa kinyonge bwana, wakali wa misimu yote.
Au sio?
Bwana Tabata ni Tegeta Kibaoni hapa.
Yeah.
Guangzhou Bar Lounge FNL tuko live kabisa. Unaweza ukajisogeza kama unatusikiliza kupitia radio au unatucheck kupitia television, njoo free, njoo uone show live, ujue wamezoea kutuona tukiwa kwenye TV tu. Au bwana, kwa leo waweza wakatuona live bila gharama yoyote mkali wangu.
That's true. So unaweza kujoin na sisi mwanangu pande za hapa Kibo Complex Tegeta, sivyo eh?
Ndio. Guangzhou, Guangzhou, Guangzhou.
Yeah, panaitwa Guangzhou Bar and Lounge.
Ndio.
Kama vipi? Wana tumeshafika au sio?
Ndio.
Michongo ianze. Mnyama.
Ndio, tapa tapa downtown.
We got our best kama jinsi ambavyo tumekutana pia mapunch wajomba wako na sisi hapa pia namuona mwanangu mwenye mwenyewe kitambo kidogo.
Ndio. Bwana Domo Kaya Ferro.
Umeona Domo Kaya Ferro.
J, Diga.
Yeah, he's here. Bwana, tuanze kupiga mastori bana ndugu zetu.
Ndio. Sawa bwana, sawa sawa.
Unajua TID bwana sasa hivi amekuwa humble guy.
Aha. Ah, sana.
Bwana, sijui anataka kufanya jambo gani.
Ila kuna kipindi nakumbuka alikuwa anasema anatamani kuwa mbunge. Alafu nimeona 2020 na karibia, labda ndo process za kuwa humble.
Bwana.
Ila atatujuza kwa sababu siko naye mkubwa wa kazi hapa.
Anaweza kana chukua kino huyu.
Labda atasema yeye yote kwa sababu unaogopa kummezesha maneno.
TID mnyama.
Je.
Ni aje baba, ni aje baba, ni aje baba, ni aje baba.
My man,
Umekuwa unamaliza tofauti zako na watu wengi sana sasa hivi. Tunaona unapiga picha na Lulu Diva pia.
you know what? Kabla sijaendelea, where's my glass?
Ndio.
Tuko Guangzhou, I need a glass.
Okay.
It's Friday.
Inakuja. Inakuja.
Yeah.
Yeah, inakuja. Tuendelee tu mnyama.
Somebody should talk about my...
Mnyama.
Niambie.
Mwanangu umekuwa humble guy sana sasa hivi. Umemaliza tofauti zako na watu wote ambao walikuwa wanaonekana na tofauti na wewe. Kuna jambo gani unataka kufanya? Tukianzia kwa ule mchizi ambaye mlitofautiana vitasa vikawika na nini, umeonekana upiga naye picha, mko fresh for now. Lulu Diva pia mlitoleana maneno kipindi fulani, sasa hivi pia mnaonekana mko fresh. Kuna jambo gani mnyama unataka kufanya nao?
Mimi naweza kukuambia kitu kimoja tu. 2019 ikiingia 2020, TID is more like a humble guy. Ni mtu amebadilika tofauti kabisa.
Hatari.
Hebu tutoe hiyo negativity kwa TID, alafu tuangalie kipaji chake kinasimama wapi.
Okay. Hatari.
Imagine you have TID with no negativity, TID with a full confidence.
Na confidence kweli unayo mzangu.
Kabisa.
Kwenye maisha ya muziki, wewe na Lady Jaydee, kuna kipindi fulani mlikaa kimya, hakukuwa na single kwa sababu hii ambayo umefanya sasa hivi ni kama ngoma ya tatu hivi. Ukiachana na Understanding, mkaja mkafanya Sifai na AY, sasa hivi umetoa dude jipya ambalo utaliperform live pia leo hapa. Umeona eh? Kuna kipindi mkufanya kazi kwa muda mrefu kidogo, tulikuwa tunazungumza mko mna tofauti pia. Hii issue ilikuwa ni ya kweli au zilikuwa tu ni zile story zetu za wana kitaa?
Ni kweli Lady Jaydee ni mtu wangu wa karibu sana.
That's true.
Kuna kipindi kingine ananiamini, ananipatia kazi, ananilipa. Mimi nazidiwa na kazi, nasafiri, naenda UK, nashindwa kufika kwenye tamasha lake. It's more politics. Watu wanasema kwamba mimi labda nakatazwa na watu fulani, lakini at the end of the day, JD kama JD, Lady Jaydee, she is more than a music. She is the sound of this Tanzanian music.
Oh yeah?
So I respect her. Kama nadondoka, namuongea, ananisikiliza. But sasa hivi hakuna tofauti, man. There's never been one.
Oh man, kutoka Understanding kwenda Sifai, sasa hivi mna dude jipya.
Yeah, anymore baba.
Bill, you got some?
Bwana, anymore bwana, mimi kwanza i collab nimeifurahia. Umeona bwana, japokuwa story tukitaani kwamba kuna kipindi na JD ukaribu kwamba ulikuwa umekata. Umeona bwana, tumeona JD labda, unajua JD sasa hivi tunajua yuko single au bwana, sababu kama ni mtalaka.
Waka. Kwa unataka kuniambia mzee anataka kufanyaje?
Mimi nikatamani nijue ukaribu wa ziara ya TID na JD, Lady Jaydee mzee wangu.
Mnyama.
Hata mimi niko single pia. Yeah, I'm single too. So what, kuna tatizo, Mr.
Bwana
Sepenga?
Ah, tatizo hamna.
Yeye akiwa single, mimi nikiwa single, tukifanya mziki. Mr. Domo, kuna tatizo?
Haliwezi kutokea tatizo. Single jumlisha single inakuwa double single.
Na kuna kumingo pia.
Eh baba. La kuna kumingo.
Mr. Paris.
Yeah baba.
Mnyama, kuhusu issue za politics vipi? Watu wanataka wewe mwanangu uchukue jimbo lile. Umeshafikiria kufanya hivyo?
Mr. Kinondoni wewe ujue.
Kwanza kabla tujafikiria kufanya jimbo la Kinondoni liwe labda la TID, naomba tufanye kwanza jimbo la Kinondoni liwe mfano ya majimbo yote katika hii mkoa huu wa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwanza watu wote, wasanii wote wa Kinondoni waungane kwanza, alafu watengeneze unity na redio yao ya Kinondoni.
Aha. Aha. Ya Kinondoni. Hasa wote kwa ubaguzi. Inabidi.